Kawuok e piny Siaya.
Nikitoka Siaya.
Kendo nawuotho maber.
Nilitembea mzuri, nikikimbia kwa basi usiku, Basi kaniongoza nikafika.
Karingo e bas gotieno. Ma bas otaya machopo ka. Kanyalor Nairobi ka.
Nikishuka Nairobi,
Nayudo ka koyo moro nitie mang'ich.
Baridi ilikuwa mingi zaidi, Ilikuwa baridi.
Nobedo mang'ich. Remba nyo pod oluoro koyo.
Damu yangu iliogopa baridi,
Manyo dwa buoga matin.
Ilinistua kidogo.
Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nabiro apoya.
Nilikuja kighafla,
Ka misumba Nyasaye Bishop nyocha oluonga.
Mtumishi wa Mungu askofu aliniita
Kowachona naring piyo.
Na aliniambia nikimbie kwa haraka Nikuje,
Mondo mi abi. Nitie wach moro modwa mondo walamie kode Nyasaye.
Kuna neno inafaa aombewe na Mungu.
Kendo nooro nauli sama nogoyo simo no.
Alituma nauli saa hizo wakipiga simu.
Noriko an kamoro kalamo Nyasaye.
Nilikuwa mahali nikiomba Mungu.
To kooro nauli.
Akituma nauli,
An be tienda nobedo mayot.
Ni baraka kwa mguu pia.
Mawacho ni adhi biro.
Nikasema naja.
To kane adonjo kamano.
Nilipoingia hivyo,
Ng'ichno nyodwa buoga.
Baridi iliniogopesha.
Akia ni joma ne wan go e lamo nyonena.
Sijui watu tulikuwa nao maombi waliona.
Ne wan gi jomoko e lamo nyoro.
Tulikuwa na watu wengine kwa maombi jana.
Akia ni be ne uneno ka odwa chanda matin.
Sijui waliona kama imenisumbua kidogo.
Tok waselamo.
Baadaye kuomba, Nikiketi mahali nikaomba Mungu, Nikaongea na Mungu, Mungu akasikia kilio yangu.
Kadhi agudora talamo Nyasaye. Awuoyo gi Nyasaye. Ma Nyasaye owinjo ywak. Nikech na asingora e chunya.
Niliweka ahadi kwa moyo,
Ni chieng' ngeso kasedonjo ka.
Nikiingia mahali hapa Jumamosi, Tutaomba na askofu, Nitakuwa mkutano hapa Kayole.
Wabiro lamo gi bishop. Abiro bet e chokruok Kayole. Ka Nyasaye dwaro.
Mungu akitaka,
Eka abiro dhi Kibera kasetieko shughuli.
Ndio nitarudi Kibera nikimaliza shughuli.
Abiro bet matin kuno.
Nitaketi pale kidogo,
Eka abiro ringo adok dala.
Ndio nitakimbia nirudi nyumbani.
Apako duong' mar Jehova Nyasaye.
Nimetukuza mfalme wa Mungu, Ametenda miujiza.
Mosetimona ng'wono. Amor.
Nimefuraha, Nyinyi ndio furaha yangu.
Nikech un e morna. Kanenou kama.
Nikiwaona Moyo wangu inafurahia kwa Mungu.
To chunya mor kuom Nyasaye. Aparo wach mane wayudo.
Nafikiri ile neno tulipata.
Wawerie wer moro matin.
Wacha niimbe wimbo kidogo,
Wadhi adhiya.
Twende tu, Twende na wewe.
Wadhi adhiya kodi. Nikech samoro ok abi kawo dakika
Saa zingine sitachukua dakika mingi, Moyo wangu na yangu ikutane.
Chunyi kod mara mondo mi orom. Nitie johera moko ma chuny osemanyoga.
Kuna wapendwa wengine moyo wangu imekuwa nikitafuta,
Kendo Nancy chuny osemanyi malich.
Nasi moyo wangu imekutafuta,
Kata ineno in be imanya.
Hata unanitafuta.
Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Akia ni nyoro ema kane waromo kod Dan.
Sijui jana tulikutana na Dan, naambia Dan hivi, Nancy moyo wangu inamtafuta, Kumbe yeye pia alikuwa ananitafuta.
Anyiso Dan ni yawa. Nancy chunya osemanyo. Kare be nyomanyo. Nikech nitie loch moko ma waseneno ka Nyasaye timo.
Kuna ushindi zingine Mungu akitenda.
Chieng' moro ne wadhi kode Bethel.
Siku moja tulienda kule Bethel, Tukaongea na Mungu Kwa neno zingine ngumu zaidi.
Ma wawuoyo gi Nyasaye. Kuom weche moko matek. Bethel ni Siaya.
Bethel iko Siaya, Nancy yuko Nairobi.
To Nancy to ni Nairobi. Adonjo e Bethel Siaya.
Nikaingia Bethel Siaya, Nikamwambia Nancy hivi, leo tutaomba maombi ya kufunga, Tutafunga kukula,
Awacho ni Nancy niya. Kawuono wadwa lamo gi Kendo wadwa tweyo chiemo. Mondo mi wawuo gi Nyasaye kuom wach.
Muongee kwa Mungu kwa hiyo neno.
Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ne walamo Nyasaye.
Tuliomba Mungu Nancy, Tukaona utukufu wa Mungu.
Gi Nancy ma waneno duong' Nyasaye. Injili ma wayalo ni to nigi nengone. Injili owinjo luor oganda te morwaro nengo mochul. Injili owinjo luor oganda te. Injili ma wayalo ni to nigi nengone. Injili owinjo luor oganda te morwaro nengo mochul. Injili owinjo luor oganda te. Kaparo nengo mochul ne ngimawa. Itweyo Ruoth e lela e dier bura, Pilato chwade ka ging'iyo, oganda kok ni jaloro motho. E puodho kolemo e dier otieno, noluyo tichne, luya machon ka remo, seche oromo sano kiloso warruok. Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitie kaka nolos warruok.
Kuna vitu vile vilitengenezwa wokovu,
Nitie.
Kaka nolos warruok.
Kuna vile nilitengenezwa wokovu.
Duong' odog ni Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Chunya seche moko bedo gi lit
Moyo wangu inakuwa na uchungu
kang'iyo anyuolana kama aye.
nikiangalia mali nimetoka, nikiangalia ukoo wangu mali nimetoka, mali nimetoka.
Kang'iyo anyuolana kama aye, duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Anyuolana kama aye,
Mali nimetoka.
haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Mago gin weche ma kawacho to pi wang'a chwer.
Hizo vitu nikisema matiririka machozi.
Anyuolana kama aye,
Ukoo mali nimetoka,
ne gin joma jomirima ahinya.
walikuwa watu wa hasira zaidi.
Ok ang'eyo ni be ung'eyo gima iluongo ni mirima.
Sijui mnajua kitu inaitwa hasira.
E dalawa ne nitie mirima.
Kwetu kulikuwa na hasira.
Chieng' moro wabet e mesa gi min Onyango.
Siku moja tumeketi kwa meza Mama Nyango, Injili tulipata
An injili mane wayudo gi min Onyango e oda.
pata Mama Nyango kwa nyumba, tulipata sina furaha, tulipata na uchungu zaidi.
Ne wayude ok gi mor. Ne wayude gi lit mang'eny. To wachno ero, pok aweyo min Onyango chien ni mano dhano adhana.
Hiyo neno hiyo sijawacha Mama Nyango chini, ni mwanamke tu.
Nitie weche moko ma seche moko kochunowa to wadhi e lamo.
Kuna vitu ikitulazimisha tunaenda maombi.
Wadhi kata e lamo kowacho ni odiochieng'ni kawuono watengo wadwa dhi lamo ne odwa.
Tunasema siku ya leo tunaomba Mungu.
Chieng' moro wago peksen kaka odwa chal.
Siku moja tunaangalia vile nyumba yetu iko, tukaangalia tukapata hivi, mtoto wetu msichana miaka inaenda 7 alitoka kwa nyumba yetu akaenda tu, bila ametoka tu hivyo na ujinga, akapigiwa simu wanampata, akatafutwa akatafutwa mpaka akaenda hivyo, mpaka saizi hatujampata.
To wang'iyo ma wayudo niya, nyathiwa moro ma nyako sani higni dhi 7 nowuok e odwa modhi adhiya, owuok kaka ngera kendo koyuma kendo kigone simu tiyude momanye momanye ma nyathini odhi kamano. Nyaka sani pok wayudo. Koro chieng' moro achiel wabet e mesa to wago peksen ni to nyathini ang'o mogole ka?
Siku moja tumeketi kwa meza tunaangalia huu mtoto nini nimemtoa mali hapa, tukapata hivi hasira iko kwa nyumba boma ilififuka.
To wayudo niya, mirima mantie e dalawa ema kara nochier. Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mirima no ero kadwa wacho adier, nitie omera moro ma mirima noketho dalane kabisa.
Hasira hiyo, nikisema ukweli, kuna ndugu yangu fulani hasira iliharibu boma lake kabisa.
Okendo dhako maduong' to mirima otame be kod chiege maduong' mokendo mon chiegni 6.
Ameoa mke mkubwa akashindwa na hasira na mke wake mkubwa, akaoa mama watawa 6, alete huyu ni mbaya tu, akileta mwingine ni mbaya kwake.
Kokendo ma to rachne aracha. Kokendo ma to rachne aracha. Koro ing'e ni nochopo sama koro owadwa notho.
Ilifika huyu ndugu yetu aliaga, amekuwa na watoto 17, wasichana na vijana.
Onyuolo nyithindo 17, nyiri kaachiel kod yawuoyi. To kaka ne mirima notere matek, mirima nomiyo dala nopogore.
Hasira ilimpeleka zaidi, hasira hiyo boma ikakuwa tofauti.
En ng'at man gi nying mane gin achiel kuom joma nobedo kansila mokwongo.
Ni mtu ako na jina. Wale walikuwa kansila wa kwanza, alikuwa anaogopewa sana pale.
Kendo en ng'at mane oluor e gweng'. Nochopo sama koro otho,
Alifika mahali amekufa, boma ilikuwa mbaya, mtu mkubwa, hasira ikamtoa, kijana akamtoa, akamjengea mahali fulani.
dala nobet marach. Mama maduong' mirima nogolo, ma wuode nogole, modhi ogedo ne kama chielo. Ka koro ochopo sama koro otho, koro ing'e ni nyiwende wang' nonind kanye?
Ikifika wakati amekufa, sasa wadogo tu mama yetu atalala wapi?
Nikech kata mama ni be onyuolo nyiri.
Mali yote amezaa vijana mchana, watalala wapi?
Nyiwende wang' nonind kanye? Koro idwa ger ot.
Wataka kujenga nyumba.
Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma ot ma nyiwende biro ninde.
Wale mama wetu watalala.
To mama machielo be nodhi ogero e od wadgi moro.
Mama fulani akaenda akaijengea kwa mwingine pia, hiyo boma alijenga hapo ni mama mdogo, huyu mama ni mkubwa, wanataka kulia, watu wako wanakuja.
To dala mane ogero mano ka dhako matin to mama ni to duong'. Koro ji dwaro idwa ywagi jothurgi dhi biro. Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amina.
Mama ni bende kaka nyimine jothurgi dwa biro, wang' nodonj kanye?
Huyu mama pia, watu wao wakikuja wataingia wapi?
Gigi te koro idwa tim.
Wanataka kufanya hizi vitu zote.
Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaka wabet piny gi min Onyango to wang'iyo.
Tulipoketi chini tunaangalia
To wang'iyo ni to yo mar warruok mane wayudo Otieno Koyieko nopuonjowa.
njia ya wokovu tulipata. Maana Yesu alifundisha akatuambia, mahali popote mpo, kile kitu jue, Lazima ujue kitu inaitwa dhambi.
Nowachonwa niya, kamoro amora ma intie, gima nyaka ing'e, nyaka ing'e gima iluongo ni richo. To kiseng'eyo gimiluongo ni richo, to nyaka ing'e gimiluongo ni lokruok.
Ukishajua kitu inaitwa dhambi, mpaka ujue, mpaka ubadilishwe.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Otieno Konyeko nowachonwa niya, nitie gik moko madongo e remo.
Otieno mwana yako akatuambia kuna vitu inaingia kwa damu, wakishaingia kwa damu wanafuata mtu.
To ka gisedongo e remo, to giluwo ng'ato. E warruok ka emigole.
Kwa hiyo wokovu inamotolewa, nani amemtoa?
To onge ng'ama gole, in iwuon emigole.
Wewe unaitoa.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Koro nyaka ipuonjri dok chien, nyaka ipuonjri fulo richo, nyaka ipuonjri go peksen kama iaye.
Mpaka ujifunze kurudi nyuma, mpaka ujifunze kutoa dhambi, mpaka ujifundishe kuangalia jalia mali ulitoka.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mawayudo niya, koro ok wadwa dhi lamo alama ni Nyasaye sie.
Tukapata hivi, hata kuomba tu Mungu tu tusaidie.
Wadwa dhi fulo richo mondo.
Tunataka kutoa dhambi, tunataka kusema dhambi, mpaka tukienda ile tulienda mlimani, hata tuite waombaji, tunataka kutoa dhambi, kusema dhambi.
Wadwa dhi fulo richo mondo. Kata nwadhigo, kata nwadhiego, kata nwaluong jolamo, to wadwa fulo richo mondi. To richo mwadwa dhi fulo en mirima manie dalawa.
Ile dhambi tunasema, ile hasira iko kwetu.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Duong' odog ni Yesu. Mondo mi Jehova Nyasaye koyie to we ywak.
Yehova Mungu alisikia hiyo mambo kulia.
An kama jachien ogoya e lero kendo en alama ma pod ok owuok.
Shetani mali amenipiga pale kitu, hata hii alama haijatoka.
No way.
Hakuna njia, hakuna mali.
Onge kamoro ma Nyasacha malamo kendo mayalo matimo gik moko madongo jachien nyalo loyo.
Mungu naomba mali, naomba natenda vitu makubwa, shetani aishinde.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Mungu.
Nobiro e wach moro to otime e odi to kanyo kaka alama.
Akuje kwa neno, afanye kwa nyumba yako. Hapa kuna alama.
Haleluya.
Amen.
Nawacho ni mano e gima jachien ogoyo kode.
Hiyo ndio shetani amepiga nayo.
Haleluya.
Utukufu kwa Bwana.
Tang'eyo ni ka wanone, ka wanone mwayudo answer, to chieng' moro achiel wabiro kuodo wi jachien.
Najua kama tumeichunguza, tukichunguza tupate ansa, siku moja tutaaibisha shetani.
Kendo nasingora gi Nyasaye ni wach mayalo ni ok adwa dhi e liel gi wich kuot.
Niliweka ahadi na Mungu, ile neno na ubiri, sitaki kwenda matanga na aibu.
Kidhi penj ni to nyathine manolal cha koso nouse ne jochiende.
Nikiulizwa mtoto alipotea ama aliuzia wa shetani.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Nikech ing'e ni sama Nyasaye gwedhi e piny ka to ing'e ni ng'iyi maber.
Saa zile Mungu anakubariki hapa duniani unaangaliwa, akikupatia baraka nyumba zingine,
Komiyi gweth gi komachielo to wach moro be wuok kaka mbala
neno pia inatoka kama lalama, watu wanaibadilisha, wanaibadilisha.
to piny ji oloko. Samoro inyalo lokne nauso nyathini jachien mondo mi mwandu obi.
Niliuzia mtoto kwa shetani, ile tupatie mali hizo zote nimechunguza, nikasema hapana, Mungu anajua moyo wangu vile nafanana, ile kitu imefufuka ni hasira.
To an mago duto te asenono. Tawacho niya, ooyo, Nyasaye ong'eyo chunya kaka chal kuome. Gimochiewo e oda en mirima. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Mungu.
Adwa somo Jakristo mawinja.
Nataka nisome Mkristo ananisikia,
Adwa somo Jakristo mawinja.
nataka nisome Mkristo ananisikia,
Jakristo wadwa.
Mkristo mwenzangu, najua pangalia pesa ni kwako,
Gano na odi peksen. Go dalau peksen.
Piga peksheni.
Gano na peksen kamidakie.
Hebu fanya uchunguzi mahali unaishi.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Seche moko
Wakati mwingine
kadhi e lamo tawinjo anena ka Nyasaye runga.
nikienda kwa maombi, ninasikia Mungu ananisukuma, Mungu ananisukuma hata kwenu tu, kwa sababu nyinyi ni watoto wangu.
Nyasaye runga kata mana kuomu nikech un nyithinda. Nyasaye wuoyo koda ni kar ka ma jali wuo kode ane konye anena.
Mungu ananiambia kwamba ni hapa, huyu yule, muongeleshe, msaidie sasa.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Nitie gik machier
Kuna vitu ambao huwa zinafufuka
to gitemo mondo mi giket ng'ato e twech.
na zinajaribu kuweka mtu kwa kifungo,
To Kristo nowachonwa niya, ka waseyudo wach maber,
na Kristo alituambia kwamba tukishapata neno jema lazima tujifundishe kuchunguza neno.
nyaka wapuonjre nono wach bende. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ei wach Nyasaye ka, wadong' adong'a ni jalemo.
Hapa ndani ya neno la Mungu ijakuwa tu kwa mwombaji, usibaki tu kwamba wewe ni mtu mwombaji.
Kik idong' adong'a ni in jalemo. Dong' ng'at mowar.
Hebu kuwa mtu ambaye ameokoka kwa wokovu wa bei ghali.
To warruok mar nengono, kata iko kode kwano.
Hebu piga hesabu nayo.
Duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Kawuono awinjo ka nyathi moro
Leo nimesikia mtoto fulani
osomona wach moro momako dhoga.
amenisomea jambo ambalo limenipiga na butwaa.
Nyathino be ndik wechego ibimiya abedgo ka.
Huyo mtoto, andika hizo maneno ulete niketi nazo hapa.
Gik mane Nyasaye wuoye kodi leta Ka leta cha.
Mambo ambayo Mungu alikuwa anakuongelesha na hatua kwa hatua.
Awinjo kowach ni notera kamoro.
Nimesikia hilo neno imenipeleka mahali.
Duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Adhi somo e Mumbe ariyo kende.
Nitasoma kwa andiko mbili peke yake.
Adhi somo kuonde ariyo kende.
Nitasoma mahali pawili tu.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Ineno jowadwa.
Unasikia wapendwa, ninataka niseme neno.
Adwa nawachnu wach moro. Hatua mane bishop okawo
Hatua ambayo askofu alichukua na akasema kwamba kuhani, njoo unifanyie maombi.
to wacho niya, jadolo, bi timna dolo. Duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Ok ni joma nyalo lamo ni bishop onge ka.
Sio kwamba hawakuwepo wale ambao wangemwombea askofu, lakini alikumbuka jambo fulani kwamba alikuwa anataka kwenda kwa meza ya dhabihu aweke ahadi na Mungu kwa jambo fulani.
To oparo wach moro. Ni nodwa dhi e kendo mar misango. Kosingore gi Nyasaye kuom wach moro. Mano ne omiyo wasomo wach moro kanya wan wadole.
Hiyo ilifanya tukasoma jambo fulani tukimuombea.
Nwawuoyo kuom jadolo moro miluongo ni Melkizedek.
Kuwa tunaongelea kuhani aliyekuwa anaitwa Melkizedeki aliyembariki Ibrahimu wakati Mungu alimtuma.
Mane ogwedho Ibrahim ka Nyasaye noore. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Awe kanyo.
Nimeacha pale.
Wasom Muma.
Tusome andiko.
Ema dwa wuoye.
Ndio nataka kuongelea.
Rapar mar Chik 17 matindo 8.
Kumbukumbu la Torati 17 aya yake ya 8.
Ae kwasesomo kanyo, wabiro somo Jo-Kolosai
Baada ya kusoma pale, tutasoma Wakolosai 2 aya yake ya 4.
2 ang' wachake matindo 4. Nitie weche moko ma adwaro mondo mi awuoye gi Jokristo wadwa.
Kuna mambo nilikuwa nataka niongee na Wakristo wenzetu.
Wach mane wabire ni
Neno ambayo tulikujia
nonyiewe gi remo ma nengone tek.
lilinunuliwa kwa damu ya bei ghali,
To nyaka iti kod wachni
na lazima utumie hili neno kwa njia inayofaa ili neno liweze kukusaidia.
e yo mowinjore mondo wachni okonyi. Duong' odog ni Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Uwinjo jowadwa.
Unasikia wapendwa, leo
Kawuono anto dhoga moko.
mimi huwa nashindwa na neno.
Roho oseto meli.
Roho imemkujia Mili.
Duong' odog ni Yesu.
Amen.
Roho oseto meli.
Roho imemtoa Mili.
Haleluya.
Haleluya.
To luongo ng'a?
Akamwita nani?
Mesha.
Mesha.
To Roho wuoyo
Na roho linaongea
kuom radi koso ne en polo.
kwa radi, radi ambayo limepiga nyumba ya Mesha.
Polo mogoyo. Haleluya.
Haleluya.
Mesha opak Yesu.
Mesha, Bwana Yesu asifiwe.
Nyocha wawuoyo kodi sometimes back koso nyocha ok wawuoyo?
Tuliongea na wewe pale nyuma ama tukuongea?
Dong' nwawuoyo.
Tuliongea.
Dong' nwawuoyo.
Si tuliongea?
Haleluya.
Haleluya.
Mapenji weche moko.
Nikakuuliza maneno mengine.
Mapenji ni tilal na kanyo tinde.
Kuuliza umepotea wapi siku hizi?
Onge wach magan walos sama walos.
Haina neno, tutaongea wakati mwingine.
Koro gimomako dhoga
Sasa jambo ambalo limenishika na butua ni kwamba roho ya Mungu
ni Roho mar Nyasaye wuoyo kod Meshak
linamwongelesha Mesha
kinyise gima jachien dwaro timone.
likimwambia jambo ambalo shetani anataka kumfanyia, na wanamtuma nyanya.
Tioro dayo. Wawe akel kanyo kata obedo ni mano en margi ang' wawach samoro.
Wacha niseme hata ingawa ni lake, tutasema wakati mwingine.
Ioro dayo ema kawo message to tero na Agabo.
Anatumwa nyanya ndiye anachukua hilo harafa inampelekea Agabo.
Haleluya.
Haleluya.
To wacho ne Agabo niya, wacha kulala, amuka.
Na anamwambia Agabo kwamba usilale, chumumalo.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Dhi koni kata piyo.
Nenda usaidie pale kwa haraka.
Haleluya.
Haleluya.
Nagoni simu nyoro.
Nilikupigia simu jana.
Agoyo erokamano nikech aneni.
Nimeshukuru kwa sababu nimekuona.
Kawuono konyruok ni kuomu.
Leo usaidizi ipo kwenu.
To kuyie kawo, duong' odog ni Yesu.
Na mkikubali kuchukua, utukufu kwa Yesu.
Ka uyie kawo, ukawo kabisa mondo ukonyru kabisa.
Mkikubali kuchukua, chukua kabisa, msaidike.
Duong' odog ni Yesu.
Amen.
Muma mar Nyasaye wuoyo e Loko Machon, Rapar mar Chik 17 matindo 8 niya.
Andiko la Mungu linaongelea Agano la Kale, Kumbukumbu la Torati, Agano la Kale.
Mar Nyasaye wacho niya,
Amen.
Eh,
kapo ni unwang'o buche matek ma ok unyal ng'ado,
Loko Machon.
Agano la Kale.
Eh. Adwaro Mondo mi wawinj anena gima Nyasaye wuoye kodwa.
Ninataka tusikie Mungu anasema nini.
Haleluya.
Haleluya.
Oh, Nyasaye konyo ng'ato
Mungu anamsaidia mtu
kowuok kuom joge mane oyiero.
kutokana kwa watu wake aliowachagua, na wakati anayesaidia mtu
To sama okonyo ng'ato no, ooro Roho mare.
anatuma Roho Mtakatifu Utukufu kwa Yesu, akajia wa kuhani.
Duong' odog ni Yesu. Mobiro kuom jodolo. Moko sama nikelo wachne,
Wakati wengine neno lake lilipokuwa linaletwa, makuhani wengine walikuwa wanachomwa midomo na moto, wanachomwa tu kwa umbali na moto, moto wa Roho Mtakatifu, ni kwamba Roho, nguvu ya Mungu ikuje katika ndimi za makuhani, akikuonyesha enda hapa na hapo ndo unafuata.
jodolo moko nirewo dhogi gi mach. Nirewo dhogi gi mach. Mach mar Roho Maler. Mondo teko mar Nyasaye obi e dho jodolo. Kosiemone ni luka, to kanyo emiluwo. Chieng' moro achiel, apango chenro mar kowo min Onyango dala e piny mar Nairobi ka.
Siku moja nikapanga mpango ya kumtuma Mama Onyango nyumbani kutoka hapa Nairobi.
Asedhi matimo shopping,
Nimeenda nikafanya shopping, nikatayarisha, sikuwa nimekata tiketi.
maiko, tikete mane pok ang'ado. To kinyne nonego bed ni odhi dala.
Kesho yake alifaa kwenda nyumbani.
To kochopo godhiambo, to mama moro biro oda.
Sasa ilipofika jioni, mama fulani anakuja kwa nyumba, ananiambia kwamba
To owachona niya, ni min Onyango onego bed ni dhi dala, donge?
Mama Onyango ni kweli anafaa kwenda nyumbani.
Nyasaye odagi.
Mungu amekataa asiende saa hizi.
Kik odhi sani. Duong' odog ni Yesu. Ne wawinjo duond Nyasaye.
Utukufu kwa Yesu. Tulisikia sauti ya Mungu, hakuenda ile siku.
Mano ok odhi chieng'no. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Omiyo jodolo gi omigi teko mar rieyo, bidho, keto kare, rieyo, bidho, keto kare.
Ndio basi hawa makuhani wamepatiwa nguvu ya kunyoosha, ya kutayarisha, kuweka sawa, kunyoosha, kunyorosha, kuweka sawa.
Ka gitiyo gi teko mar Roho Maler, to ka Roho biro mokelo ripot, to wachayo.
Kama unafanya na nguvu ya Roho Mtakatifu, na Roho inapokuja ilete ripoti na tudharau.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu, na hatutaona rehema za Mungu, na tukifuata, utukufu kwa Yesu.
To ok wane ng'wono mar Nyasaye. To ka waluwo, duong' odog ni Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Ma wa tone down.
Na turudi chini, turudi chini, tutaona nguvu za Roho Mtakatifu.
Ma wa tone down. To wabiro neno teko mar Nyasaye. Tinde
Siku hizi
gik ma Nyasaye wuoye gi jowa
yale mambo ambayo Mungu anaongelesha watu wetu katika njia ya ufunuo, nilisema juzi kwamba nitachukua hatua nyingine, nitaongeza majira kidogo.
e yor fweny, nyocha wacho nadhi kawo hatua machielo. Adhi medo majira matin. Ka gima Nyasaye owacho no dwaro lamo,
Kama hilo jambo ambalo Mungu amesema linataka maombi, hiyo saa tu.
to sano sano. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ka gima Nyasaye owacho no dwaro wawe gimoro
Jambo ambalo Mungu amesema linataka tuache kitu ama njia fulani ambayo tunafuata, ni hiyo tu saa, kwa sababu nimeshtuka
kata yo moro mwaluwo, to sano sano. Nikech asebuok kawinjo ka Nyasaye wuoyo ga e chokruok,
nikisikia Mungu anaongea kwa mkutano na mengine ananishtua nikiona na macho yangu, basi nimekuwa na uoga.
to moko buoga kaneno kod wang'a. Omiyo abedo maluor. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya,
Haleluya. Haleluya.
haleluya.
Omiyo abedo maluor kuom weche mag duond Nyasaye.
Inafanya niwe na uoga kwa maneno ya Roho ya Mungu,
Nikech Nyasaye nokelo wachne.
kwa sababu Mungu alileta neno lake.
Haleluya.
Haleluya.
Ung'eyo jowadwa,
Mnajua wenzetu
ka Roho mar Nyasaye olor e Pentekosti,
kwamba wakati Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekote,
to ne ochopo wach mane janabi Joel nowuoye
alifikisha neno ambalo nabii Yoeli alinena
e Joel 2.
katika Yoeli 2.
Nowuoyo kuom yawuotwa noful wach,
Alikuwa na neno kwa wana wetu watatamka neno,
nyiwa nokor wach,
wasichana wetu watatamka neno, wazee wetu wataota ndoto.
jodongwa nolek lek. Duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Aya, iyudo ni kanisa mangima Nyasaye wuoyo kata gi ji ariyo kende.
Haya, unapata kwamba kanisa mzima Mungu anaongea na watu wawili peke yao.
Haleluya.
Haleluya.
Owuoyo gi ji adi?
Anaongelesha watu wawili tu ama watu wawili peke yao, na ni kwa sababu sisi ni wadhaifu.
Kata gi ji ariyo kende. To nikech wanyap, duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Nikech watimo ang'o?
Ni kwa sababu ya gani?
Wanyap.
Tuko wadhaifu.
Weche ma giwachogo tamowa winjo.
Yale maneno ambayo wanasema yanatushinda kusikia.
Koro wakawogi akawa kaka lek manindo lek,
Sasa tunayachukua tu kama ndoto ya kawaida,
aeto gidhi adhiya kamano.
kisha yanaenda tu hivyo.
Koro chunowa mondo wamed majira.
Sasa inatulazimu tuongeze majira.
Ka Nyasaye owuoyo, nyaka wakaw hatua.
Kama Mungu anaongea, lazima tuchukue hatua.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ndiko ma Nyasaye wacho niya.
Andiko la Mungu linasema,
Ndiko mar Nyasaye wacho niya, kapo ni wach moro mawuok matek motami ng'ado buche, kind remo gi remo, kind dhawo gi dhawo, kind goch gi goch, mana weche malalore e dhorangayi. Ia malo idhi kanyo ma Jehova Nyasachi noyier, mi nichop ir jodolo ma jo-Lawi kod jobura manobed e ndalono. Niket wach e nyimgi, kendo ginimi wach kaka owinjore ing'ad bura. Kendo nitim mana kaka giwachoni, mana kaka ginyisi kanyo ma Jehova oyier, kendo inine kitimo gima ne gipuonji.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Wafwane japuonj kama.
Tumpungie Bwana hivi mkono.
Haleluya.
Haleluya.
Nitie gima iluongo ni rangach.
Kuna kitu ambayo linaitwa lango kuu.
Rangach.
Lango kuu.
Haleluya.
Haleluya.
Rangau chal nade?
Lango lenu linafanana vipi?
Nitie rangeye moko
Kuna lango zingine
ma gin gitiyo mana tij ngamo muonyo joma odonjo e igi.
ambao kazi yao ni kumeza tu wale ambao wanaingia hapo.
Chieng' moro achiel, mana lek achiel, wachamo lunch e od wuod Akech.
Siku moja, ndoto moja tu, tunakula chakula cha mchana kwa nyumba ya mwana wa Akech, sisi wa Kristo,
Wan jo-Kristo, to Amos wuod Akech ochung' timo neno kuom lek manene oleko.
na Amos mwana wa Akech anatoa ushuhuda kwa ndoto ambayo aliota.
Adwa ni uwinja matin.
Ninataka mnisikie kwa makini, ninaongea kwa maneno ya Roho.
Awuoyo kuom weche roho. Adwa ni uwinja matin.
Ninataka mnisikize kwa makini.
Ka Amos wuod Akech neno lek,
Wakati Amos anaota ndoto
to oneno niya,
na anaona kwamba katika boma yao, katika lango lao kuu,
ei dalagi, e dhorangagi, nitie ondiek mar kwach.
kuna fisi, kuna chui.
Duong' odog ni Yesu.
Amen.
To oneno ka dala olwor gi sing'enge,
Na naona boma limezingirwa na sing'enge na ule chui yuko kwenye lango, kwenye geti.
to ondiek ochung' e gate. Koro ng'ama dwa donjo e dala,
Sasa mtu yeyote ambaye anataka kuingia kwa boma, yule chui anaua.
ondiek nego. Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ng'ama dwa donjo e dala,
Mtu yeyote anayetaka kuingia kwa boma, yule fisi anaua.
ondiek nego. To nowacho niya,
Na alisema kwamba katika hilo lango kuna jambo fulani, utukufu kwa Yesu, ambao shetani amesimamisha, ambao msipojihadhari,
dhorangajno nitie wach moro. Duong' odog ni Yesu. Ma jachien oguro, ma ka ok utang', to un joma donjo e rangano,
nyinyi mnaoingia katika lile geti, kuna jinsi fisi atawaua.
nitie kaka ondiek biro nego. Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kapok otieko ndalo matin,
Kabla imalize muda,
aiko Amos Akech.
nimemzika Amos Akech.
Kapok otieko ndalo manok, tachako aiko James Akech.
Muda mchache tena nikazika James Akech.
Kapok otieko ndalo manok, owadgi mabach be otho.
Muda mchache tena ndugu yake mwingine pia akakufa.
Tiend wach niya, e rangacha, nonge oneke kwach nitie, to hakuna mtu alijali.
Ina maana kwamba katika lile lango kuna chui pale, onge ng'at manodeo.
Duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Mano e ng'at marach, obiro motieko rangano.
Huyo ndo mtu mbaya alikuja na akamaliza lile lango.
Nitie weche malalore e rangeye.
Na mambo ambayo anasemezana katika lango, lango lenu linafanana vipi?
Rangau chal nade? Ang'iyo ga rangawa.
Huwa ninaangalia lango letu.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Anyalo wacho ni niya, gimomiyo awuoyo kata wuotho kata yalo ka an gi chir.
Ninaweza kuambia kwamba kinachofanya natembea na ubiri nikiwa na ujasiri, mimi nimeponea nikatoka kwenye lango letu.
An atony awuok e rangawa. Rangach ne rach.
Hilo lango lilikuwa mbaya.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Rangach ne rach.
Lango lilikuwa mbaya, watu wengi walikufa katika lile lango.
Ji mang'eny notho e rangano. Haleluya.
Haleluya.
Apo ka Nyasaye.
Nikashtuka Mungu,
Gimomiyo awacho ni ne rach.
kinachofanya nasema ilikuwa mbaya.
Mama ne nonyuolo ji 11.
Mama yangu alizaa watoto 11,
Watony ji ang'wen kende.
tuliponea watu wanne peke yetu.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Watony ji ang'wen kende.
Tuliponea watu wanne peke yetu.
To chieng' ma tho mar kalausi nobiro,
Wakati kifo ya upepo ulikuja,
owetena ariyo notho e juma achiel.
ndugu zetu wawili walikufa kwa wiki moja, kwa sababu lango lilikuwa mbaya.
Nikech rangach ne rach. To wuonwa mane japiny, mane omuonya kobare,
Baba yetu ambaye alikuwa tu hajaokoka, yeye alikuwa
Ni gik moko iloso gi weche mag piny.
kwamba mambo yatengenezwa na mambo ya kilimwengu.
Chieng' mane obiro loso, to noneno mirimb Nyasaye.
Siku ambayo kuja kutengeneza, aliona hasira ya Mungu, alikuja kutengeneza na mambo ya kiuganga, aliona hasira ya Mungu.
Nobiro loso gi yore mag ajuoga. Noneno mirimb Nyasaye. Nyithindo nothone dichiel ariyo.
Watoto walikufa mara moja, wawili.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
An nodhi opanda kamiya.
Mimi nilifichwa kwa wajomba wangu,
Kanyo mabetie
hapo ndo niliketi nikaponea.
matony. To kadonjo e Nairobi ka, tayudo wach Nyasaye.
Nilipoingia hapa Nairobi, nikapata neno la Mungu, na jambo ambalo litusaidia
To kido manokonyowa, ne walalore na kaachiel gi jodolo.
ni kwamba tulikuwa tunasemezana na makuhani na tulikuwa tunachambua neno baada ya nyingine, neno baada ya nyingine.
To ne wagoyo wach kachiel kachiel. Kachiel kachiel. Mano e wach momiyo atony.
Hiyo ndio neno lilifanya nikaponea.
Omiyo kata ka lweny nitie,
Kwa hivyo hata kama kuna vita, Mungu ananifundisha ni njia gani nitapigana nayo.
to Nyasaye puonja yo manadi migoyego. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Emomiyo kiwuoyo kuom rangach,
Ndio maana tunapoongelea lango, lango ni mbaya, lango ni mbaya.
rangach rach, rangach rach. Aneno wang'i rangau.
Oh, naona neno kwa lango letu.
Penjri anena ni to wach Nyasaye mane ayudo ni odwa keta kanye?
Jiulize kwamba neno la Mungu niliyopata litaniweka wapi?
Nyaka iti gi warruok mondo warruok okonyi.
Lazima utumie wokovu ili wokovu likusaidie.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ma ok en wach mane oyudo ayuda.
Hii sio neno ambalo tulipata tu.
Wachni nigi power kendo en gi teko mang'eny moresego ji.
Neno lina nguvu, tena lina nguvu mingi zaidi ambayo linasaidia na watu, inatoa watu wa vifungo, inatoa watu kwa mambo magumu, inatoa watu kwa mambo ukoo haingekutoa, linatoa watu kwa aibu.
Ogolo ji e twech mang'eny. Ogolo ji e weche matek. Ogolo ji e gik manyuolne ok nyal golo. Ogolo ji e wich kuot. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Kik iyud ayuda wach ni endi.
Haupati tu hili neno kwamba neno umelipata, lazima utumie neno, neno la Mungu.
Ni wach iseyudo. Make use of the word. Ti kod wach Nyasaye. Mondo wach Nyasaye oketi kare.
Neno la Mungu likuweke sawa.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Rangeye richo.
Mlango ni mbaya.
An awuoyo mana kuom rangawa.
Mimi naongelea tu lango letu.
Ng'wenye kobare notemo.
Omwonya Obare alijaribu, hangeliweza, hangeliweza.
Nokonyalo. Nokonyalo. Kendo ka Nyasaye dwa tony koda, an kata skul ok adhi.
Hata kama Mungu anataka kuponea na mimi, mimi hata shule sikuenda.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
An nachako skul ka an jahigni 13.
Unajua mimi nilianza shule nikiwa wa miaka 13.
Klas achiel nok anyal donje.
Darasa la kwanza singeweza ingia, na la pili singeweza.
Ariyo be nok anyal. An achako somo e klas 3.
Nimeanzia darasa la tatu.
Mako klas masomo maber en klas 4.
Sasa darasa ambalo nimesoma mzuri ni darasa la 4.
Agoni Nyasaye erokamano.
Lakini namshukuru Mungu kwa kuanzia 4 hapo mpaka nikafanya mtihani nilibaki namba 1.
Ni kochakre 4 no nyaka natimo penj. Na remain number 1. Duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Kendo kochopo sama nonego bed ni adhi secondary, nena noywak ma pi wang'e nochwe.
Na nikifika wakati nafaa kwenda kwenye kidato cha kwanza, na mjomba wangu alilia akatoka na machozi.
To onge kaka nanyalo dhi.
Hakuna jinsi ningeweza kwenda kwa sababu umaskini ulizidi.
Nikech dhier nodagi. Duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Omiyo kane ayudo wach Nyasaye.
Si nilipopata neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
An kata duong' ok ochuna.
Mimi hata ukubwa
Kata duong' mar din ok ochuna.
hata wito wa dini hainisumbui.
Gimochuna ni to anyalo dhi e chonga nang'o mondo mi adhi asa Nyasaye ogola e kuong' matek ni.
Kinachonisumbua ni kwamba naweza enda vipi kwa magoti ili nikamwombe Mungu anitoe kwa hii laana ngumu.
Duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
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 Dalawa ne tek kabisa.
Boma yetu ilikuwa nzito, kama sio maombi.
Ma ka ok lam, nyaka ipuonjri gima iluongo niya, dhi e lamo gi riyo ke samoro kendi.
Lazima ujifundishe kitu ambacho enda kwa maombi, ufunge na kuomba.
Nitie wer mawacho ni kwan gweth magi
Kuna wimbo ambao unasema hesabu baraka zako, zihesabu moja baada ya nyingine.
sula achiel achiel. Duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Koluongwa kar ka, wan jokedo, to ok waked gi remo gi ringruok.
Tukiitwa hapa sisi wana vita, hatupigani na mwili na damu, tunapigana na mambo ya kiroho, mambo ya kiroho ambao Waefeso wanaongelea.
Wakedo gi weche moko mag chuny. Weche moko mag chuny ma jo-Efeso wuoye. Ineno, nyaka wamak warruok kaka ogudu mar lweny.
Unaona, lazima tushikilie wokovu kama kichombo chetu cha vita.
Nyaka wamak kinda mar dwaro wach makare gi yalo mar adiera, gi wuotho ei adiera, gi
Lazima tuchukue bidii ya kutafuta neno nzuri na kuhubiri kwa ukweli na kutembea kwa
Haleluya.
Haleluya.
Wang'i rengeyewa.
Hebu tuangalie lango zetu, tuangalie lango zetu, kwa sababu Mungu anatoa mtu mahali pengine.
Wang'i rangayewa. Nikech gimomiyo Nyasaye golo ng'ato kamachielo. Osiepna ni ogolo Kabondo.
Huyo rafiki yangu amemtoa Kabondo, ule amemtoa Kisumu, huyu amemtoa Kano, huyu amemtoa Nyakach, huyu amemtoa Ugenya, ule amemtoa Gem.
Macha ogolo Kisumu. Mano ogolo Kano. Ma ogolo Nyakach. Mogolo Ugenya. Mogolo Gem. Duong' odog ni Yesu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Ero wan gi ng'ato nyaka chak kwan.
Na tangu nianze kuhesabu hapa nikafika hapa, nani ndio ndugu ya mwingine hapa?
Nyaka chak kwan ka. Magik ka. Ere ng'ano mowadgi ng'ato? Duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Ere owadgi ng'ato ka?
Ndugu ya mtu hapa yuko hapa, na tunapokuja hapa Mungu ametutoa mahali tofauti tofauti ili tuwe wanavita wa kweli.
To ka wabiro ka, Nyasaye ogolowa kuonde mopogore opogore go mondo wabed jokedo mar adiera. Ka wakedo gi mag chunje makedo kaachiel kodwa.
Tunapopigana na mioyo ambao wanapigana na sisi, lazima utenge siku.
Nyaka iteg odiechieng'. Duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Injili nyaka keti kare.
Injili lazima likuweke sawa.
Injili nyaka goli thuolo.
Injili lazima likufungue.
Injili nyaka ting'i malo.
Injili lazima likuinue juu.
Haleluya.
Haleluya.
Erokamano.
Asante.
Jokolosai
Wakolosai
2 chak somo e 4
2, anza kusomea 4
mondo mwalam Nyasaye.
ili tuombe Mungu.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Oh,
2 anzia 4 Wakolosai.
Muma mar Nyasaye wacho niya, awacho ma mondo ng'ato kik owuondu gi weche mag sem.
eh.
Yes.
Nikech kata ka ok an kodu gi ringra, e chunya an kodu, kendo amor kaneno bidhruok maru gi tegno mar yieu kuom Kristo. Kaka nurwako Kristo Yesu ka Ruoth, wuothuru mana kode kamano. Mokuru kuome, kugeroru kuome, kubet motegno e yie, kaka ne opuonju, kendo meduru goyo erokamano. Ritreuru mondo kik ng'ato omaku gi riekone kod wuond manono mawuok kuom puonj dhano kod tim machon mag piny, to ok kuom Kristo.
Soma soma. Eh. Soma soma.
Nikech gigo duto mamiyo Nyasaye bedo Nyasaye odak e Kristo adier.
Soma soma.
Kendo kubedo e Kristo, un kod gik moko duto te. En ema nobedo wi loch duto gi teko duto. E Kristo oseteru nyangu. En tero nyangu ma ok tim gi lwedo, to en mano milonyo dhano machon mar ringruok e tero nyangu mar Kristo.
Duong' odog ni Yesu.
Amen.
Jowadwa, kata uneno an kodu mabor,
Wenzetu, hata mkiona niko mbali na nyinyi, niko na nyinyi ndani ya roho yangu.
an kodu e chuny. Kendo bedo na malit ahinya
Tena huwa inanitia huzuni
ka ng'at marach omonjo ng'ato.
wakati adui anamvamia mtu.
Nitie seche moko ma kabiro ka,
Na wakati mwingine nikikuja hapa huwa sitaki nilale tu,
to ok adwa nanind aninda. Nikech ka wan gi misumba Nyasaye wuod Waria,
kwa sababu tukiwa na mtumishi wa Mungu mwana wa Ria
nyo pod odich e weche mag skul.
bado alikuwa na shughuli mingi kuanza shule, na nikikuja hapa
To kabiro ka, to Nyasaye chuna kod udi moko.
Mungu ananilazimisha na manyumba zingine,
Kendo ok awuog madok dala kapok alimo jomoko e utegi.
tena sitoki na nirudi nyumbani kabla niwatembelee watu wengine kwa manyumba zao.
Jokolosai no wacho wach moro.
Wakolosai anatuambia jambo,
Pod adwa ni mondo mi ichak inuo kodi.
ninataka tu urudie tena.
Nitie wach moro ma Jokolosai wacho.
Kuna jambo ambao Kolosai wanatuambia, jinsi mlivyompokea Kristo.
Kaka ne uyudo Kristo, duong' odog ni Yesu.
Haleluya.
Ti kod wach Nyasaye
Songa na hilo neno la Mungu
to mondo mi ite obedni kaka ranyisi.
ili liwe kama mfano.
Haleluya.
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 Amen.
Muma ma Nyasaye no nuona nitie weche moko achiel achiel madwa wuoyo.
Ni rudia ili nione.
Owacho kama kachako 4.
Eh.
Awacho ma mondo kik owuondu gi weche mag sem.
Kik wuondu gi weche mag sem.
Msidanganywe na mambo ya kushawishi.
Nikech kata ka ok an kodu gi ringra, e chunya an kodu.
Eh. Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Adwa nyisou ranyisi moro. An ahero chiwo ranyisi.
Nilikuwa nataka kupatia mfano fulani.
Haleluya.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Donge nyocha wagwedho nyathi moro kae ni Pendo.
Si tulibariki mtoto fulani hapa anaitwa Pendo.
Upendo koso Pendo? Upendo.
Anaitwa Pendo ama Upendo?
Haleluya.
Ama ni Zawadi?
Nyocha wagwedho Upendo koso nyocha ok wagwedho?
Ama tulimbariki hapa.
Ne uneno kwa gwedhe?
Muliona tukimbariki akikuja.
Kobiro. Duong' odog ni Yesu.
Amen.
Ung'e osemanye higni adi?
Unajua ametafutwa miaka ngapi?
Duong' odog ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
To ni imanye e konde mage?
Na alitafutwa kwa kona gani?
Ing'e ni Onyango.
Unajua Onyango,
Akia gima dawachi.
sijui ni nini naweza nikasema.
Ok ang'eyo kaka idwa manyo wach Nyasaye nikech wach Nyasaye obed gi teko.
Sijui jinsi utatafuta neno la Mungu na ulifanye liwe na nguvu.
Wadhi e rangaygi ka wan gi wuod Adundo.
Tumeenda kwa lango lao tukiwa na mwana wa Adundo.
Wago peksen jodongo ariyo.
Tukapiga pekseni wazee wawili.
Wago peksen, wago peksen, wago peksen.
Tukapiga pekseni wazee wawili. Piga pekseni.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Eh, omera. Ti kod wach Nyasaye mondo obi oketi kare.
Tumia neno la Mungu liweze kukuweka huru.
To kisetiyo kode, ibiro neno gik madongo.
Na ukilitumia utaona mambo makuu.
Magi e gik miritoga gi wach Nyasaye.
Yale ndio mambo ambayo unangoja na neno la Mungu.
Irite gi wach Nyasaye.
Unalingoja na neno la Mungu.
Nikech omanye kama noonge.
Kwa sababu limetafutwa mahali halikuwepo.
Haleluya.
Amen.
Kama noonge.
Mahali halikuwepo likaja.
Mobiro. Manye gi chong.
Tafuta kwa magoti, unatafuta kwa machozi, unatafuta kwa kumtumikia Mungu, unatafuta kwa njia tofauti tofauti.
Imanye gi pi wang'. Imanye gi tiyo ni Nyasaye. Imanye gi yore mopogore opogore. To kosebiro mwanene kaka ranyisi ka.
Baada ya kuja tulione kama mfano hapa.
Now that ni koro ngima en nitie.
Sasa lipo liko hai.
Duong' odog ni Yesu.
Amen.
Wadwa rite nade mondo odong maber, mondo obednwa loch kuom Nyasaye mane wayudo.
Tunangojea vipi ili akue, ili liwe ushindi kwa Mungu ambao tulipata.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ok en mar oyuma.
Sio ya kimchezo.
Nyaka ine konde miritogo wach mar warruok mar Nyasaye.
Lazima ujue kona ya kulinda wokovu wa Mungu.
Nitie weche moko ma ka ng'ato dwa ywayo ni weche mag se,
Kuna mambo mengine ambao kama mtu anataka kushawishi na maneno ya kipuzi, unamkataza tu.
ikwere akwera hadharani. Forget about my God.
Sahau na mambo na Mungu wangu.
Kik ibi wachna wach moro manyalo riwo kuom Nyasaye.
Usiniambie mambo ambayo yatanizuia na Mungu wangu.
Ang'e Nyasacha no.
Ninamjua Mungu wangu na ninamjua jinsi ametumikia.
Kendo ang'e kaka osetiyo. Aseneno lochne.
Nimeona ushindi wake.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Som matin baba.
Dhi mbele kowacho niya, kendo amor kaneno bidhruok maru gi tegno mar yieu kuom Kristo.
Owacho niya. Soma soma.
Kaka nurwako Kristo ka Ruoth, wuothuru mana kode kamano.
Ehe. Ehe.
Mokuru kuome, kogeru kuome, kubet motegno e yie kaka ne opuonju.
Duong' odog ni Yesu. Bed abeda piny.
Utukufu kwa Yesu. Keti chini.
Wuothuru kuome, kogeru kuome.
Tembeeni kwake, mkijengwa kwake.
Haleluya.
Haleluya.
Wuothuru kuome.
Tembeeni kwake.
Haleluya.
Amen.
Akia gik manyalo wacho.
Sijui ni mambo gani ambayo naweza sema.
Chieng' moro achiel taromo gi nyathini.
Siku moja ninapatana na huyu mtoto.
Awe achiw ranyisi.
Wacha nitoe mfano.
Oting'o chiege gi nyithinde, obiro manyo od Nyasaye.
Beba mke wake na watoto wake, wanakuja kutafuta nyumba ya Mungu.
Obiro manyo od Nyasaye.
Wanakuja kutafuta nyumba ya Mungu.
To kochopo machiegni gi hekalu, to oyuda, to dwa rwenya matin.
Na akifika karibu na hekalu ananipata na kidogo nimsahau, na ananiambia yeye ni nani.
To ofulorena. To wachona niya, an abiro dwaro Nyasaye mane wantie, to chal ni nolalnwa.
Na akaniambia kwamba mimi nimekuja kumtafuta Mungu yule ambao tulikuwa na ni kama alitupotelea.
Mera, bed piny.
Keti chini.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Tawachone niya, kiduogo dwaro Nyasaye, ti gi wach Nyasaye ni mondo ine gik modwaro timo.
Na nikamwambia kwamba kama umerudi kumtafuta Mungu, tumia ili neno la Mungu ili uone yale ambayo atafanya.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
To kane okawe, tachako neno achiel kachiel.
Na alipochukua nikaanza kuona moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine.
Aneno achiel kachiel. Aneno achiel kachiel. Omiyo ka radi, omiyo ka radi dwa biro mondo ogo odni, sitakubali.
Kwa basi radi, kama tunaona radi, kama radi wanataka kuja kupiga hii nyumba, okabiye
Wuod Waria, ok ayie,
mwana waria, oh, sitakubali, sitakubali.
ok ayie. Polo ne mwadwa geng'o e nying Yesu.
Hilo radi tunataka kuzuia katika jina la Yesu, Tena halitapiga.
Kendo ok ogo, Mabiro ke oke oke buge mag nyathi.
Litawanyishe vitabu za mtoto.
Moke oke oke oke.
Litawanyishe.
Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Ok ing'e ni mago e lamo moko.
Si unajua hayo ndio maombi mengine ambayo tunamwongelesha Mungu dhahiri.
Miwuoye gi Nyasaye aching'. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Iwuoye gi Nyasaye aching'.
Tunamwongelesha Mungu dhahiri.
Haleluya.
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 Amen.
Manoa wacho ni Nyasaye niya.
Manoa anamwambia Mungu, kwa Yehova Mungu, kama utanirehemu, usikie maombi yangu, ninakuomba leo
Jehova Nyasaye, kikecha kendo kiwinjo ng'wonona, talami kawuono mondo jal manyobiro ir dhako kane en ei puodho kiny oduog kendo mondo mi awinj anena ni to wach manade ma en go.
yule aliyekuja kwa mwanamke alipokuwa shambani, kesho arudi tena ili niweze kusikia kwamba ni jambo gani yako nayo.
Kane oselamo, wuod Olwande un e jodongo moti man ka.
Baada ya kuomba, mwana wa Lwande, nyinyi wazee ambao mko hapa, baada ya Manoa kuomba, yule mtu akarudi.
Kane oselamo, to jalcho oduogo. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Kane oselamo, to jalcho oduogo.
Baada ya kuomba, yule jamaa akarudi.
To ka jalo oduogo, ochako wacho weche manowacho.
Baada ya kurudi, akaanza kutamka yale aliyotamka.
Manoa nopenje niya,
Manoa akamuuliza,
Baba.
Baba.
Manoa nopenje nang'o?
Manoa akamuuliza, jina lako ni nani?
Nyingi ng'a? I want to know your name.
Ninataka kujua jina lako.
Nyingi ng'a?
Jina lako ni nani?
Mondo mi abed kang'eyo.
Ili niweze kujua wewe ni nani.
Seche go eko, eka ne Manoa ofwenyo ni kara messenger nobiro ne.
Wakati huo huo, ndiposa Manoa akagundua kwamba yule aliyetumwa alikuja.
Ineno wach miyudo ni?
Unaona hili jambo ambalo umepata, ninataka ukitoka hapa tumia kwa jambo ambalo unataka kuona.
Adwa ni kiwuok ka, ti kode kuom gimidwaro neno. Duong' odog ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Iti kode kuom ang'o?
Utumie kwa
Pod in e skul, idwa neno Nyasaye mane iyudo mitiyone.
bado uko kwa shule, unataka kumwona Mungu uliompata, unamtumikia.
In ei tich, idwa neno loch Nyasaye.
Wewe uko kazini, unataka kuona ushindi wa Mungu.
Onyuoli sani jaduong', idwa neno loch Nyasaye.
Umezaliwa leo, wewe ni mzee, unataka kuona ushindi wa Mungu.
To ka tek ahinya, to nitie joma pod nitie ma Nyasaye oketo machung' ei pengo.
Na kama ni ngumu zaidi, kuna watu ambao bado wako ambao Mungu amewaweka wanasimama katika pengo.
Duong' odog ni Yesu.
Haleluya!
Joma chung' ei pengo.
Wanaosimama katika pengo, ina maana hilo njia ambayo limetobolewa, ambalo linataka kupenyeza, ambalo linataka kukutingisha, linataka kuharibu boma yako, linataka kuharibu kazi yako.
Tiend wach ni rot motuchno madwa powore no, madwa ketho odi no, madwa ketho dalani no, madwa ketho ni tich no. Nitie jomoko ma pod Nyasaye oketo manyalo chung' ni e pengo to wuoyo gi Nyasaye mangima to Jehova Nyasaye winjo.
Kuna watu ambao bado Mungu ameweka wanaweza simama kwenye pengo wamsemesha Mungu anayeishi na Mungu anasikia.
Haleluya!
Haleluya, haleluya!
Haleluya! Chunguru walam Nyasaye.
Simameni kwa miguu yenu